Unaweza ukaenda kwenye ofisi zao zilizopo nchi nzima, kila wilaya, nenda kwa wakala wa misitu tu, watakupa miti bure kabisa ya aina mbalimbali uweze kupanda na kutunza mazingira.
Katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika uhifadhi wa misitu, uhifadhi wa vyanzo vya maji na matumizi ya nishati safi ya kupikia, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ni TFS imewakaribisha wananchi wote kuchukua miche ya miti bure katika bustani zilizopo maeneo mbalimbali nchini. Kwa kanda ya Ziwa, miche ya miti inapatikana katika maeneo ya bustani ya TFS zilizopo Nyamagana, Misungwi, Kwimba, Sengerema, Magu, Ukerewe, Geita, Chato, Ngara, Biharamulo, Bukoba, Kyerwa, Bariadi, Itilima, Maswa, Butiama, Musoma, Tarime, Serengeti, shamba la Silayo, shamba la Rubare, shamba la Rubya na shamba la Buhindi. Aidha, wananchi pia wamekumbushwa kupanda miti ya matunda kivuli inayohifadhi ardhi rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji na miti ya kibiashara ya mbao.
Kwa majina naitwa Afisa Uhifadhi Mwandamizi Emmanuel Mgimwa, ni mhifadhi misitu wa wilaya Nyamagana, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Leo ambacho tumekifanya hapa ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhifadhi misitu yetu, kuhifadhi vyanzo vya maji, lakini pia matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Sawa. Tumeona zoezi la ugawaji zimefanyika maeneo mbalimbali.
Na
Takriban idadi ya miti ambayo imegawiwa ni mingapi?
zoezi hili kwa leo hapa, kwa siku ya leo tumefanikiwa kugawa bure kwa jamii zaidi ya miche ya miti 1000. Lakini katika idadi hiyo ya miti ambayo tumetoa kwa leo, hii ni sehemu tu, kwa sababu sisi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania huduma hii tunaitoa nchini kote, maeneo yote katika nchi, katika wilaya zote, huduma hii ya utoaji bure miche ya aina mbalimbali inafanyika. Tunatoa bure miche ya matunda, tunatoa bure miche ya vivuli, tunatoa bure miche ya urembo na miche mingine, miche rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo sasa, kwa kanda ya Ziwa ambako tupo, tunafanya nini? Kwa kanda ya Ziwa, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa mwaka tunazalisha na kugawa bure kwa jamii zaidi ya miche ya miti milioni 5. Na miche hiyo tunaizalisha katika maeneo mbalimbali kama nilivyoeleza. Tunafanya hivyo huko Musoma, tunafanya Butiama, tunafanya Serengeti, tunafanya Tarime, Bariadi, Itilima, Magu, Nyamagana, Misungwi, Sengerema, Kwimba, Ukerewe, Geita, Chato, Biharamulo, Ngara, Kyerwa, lakini pia katika mashamba ya miti ya Rubare, Silayo, Buhindi na Rubya.
Mwisho, wito wako kwa Watanzania.
Asante. Kwa Watanzania ambao leo wamekuja kwa uwakilishi, tunaomba tutoe rai kwa niaba ya Kamishna wa Uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, Profesa Dos Santos Silayo. Tunatoa rai kwamba kwanza tupande miti kwa wingi, lakini tuhifadhi miti ya asili tulionayo ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuongezeka, kupunguza hali ya ukame, kupunguza ukame, lakini pia kuhifadhi vyanzo vya maji na kupata mvua za kutosha. Sambamba na hilo, tukitunza vizuri misitu yetu tutaongeza pato la mwananchi mmoja mmoja, tutaongeza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo nini tufanye? Cha kufanya kwanza, tusikate miti hovyo, lakini pia tusichungie mifugo ndani ya hifadhi, na sambamba na hilo tusichome moto hovyo. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Mrisho Amos Mabanzo, lakini almaarufu naitwa Mr. Tree, ni balozi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais. Kuelekea kilele cha kuzima mwenge hapa Mwanza, kama balozi nimekuwa na matukio kadhaa ya uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sanjari na hilo, nimekuwa na zoezi la kugawa miti ya matunda na miti ya vimvuli kwa wananchi mbalimbali wa jiji la Mwanza kwenye wilaya Ilemela pamoja na Nyamagana. Huko pia tumegawa na mitungi ya gesi kama sehemu ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sababu ya kufanya yote haya ni kwamba tumejaribu kuangalia hali ya kimazingira inavyoelekea. Tumeona jua kali inavyozidi kuwachoma watu, na yote inatokana na uhaba uwepo wa miti ambayo inasababisha ukame Matokeo yake ukame ukizidi, mvua inakuwa haitabiriki na kuja kwa nyakati tofauti tofauti. Matokeo yake chakula kinakosekana, kwa hiyo kinatengeneza jangwa. Jangwa, chakula kikikosekana, kinachozalishwa hapo kinakuwa ni vifo. Kwa hiyo kama balozi wa mazingira chini ya ofisi ya makamu wa rais na kwa maelekezo ya makamu wa rais pamoja na waziri Ashatu Kijaji, tumekuwa na zoezi la kuhamasisha kwenda kila sehemu kuhamasisha watu upandaji wa miti pamoja na matumizi ya nishati safi ya kupikia. That's why niko hapa Mwanza nimehamasisha, na kabla hapo tulitembea kutoka Butiama kwa Mwalimu Nyerere kuja kwa mguu tukihamasisha nishati safi kwenye wilaya hizo za Butiama, Bunda, Lamadi kwa maana ya Busega, Magu, na sasa hivi tuko hapa, na jana nimetoka Bukombe. Kwa hiyo yote ni harakati za kuhamasisha wananchi watumie nishati safi ya kupikia, lakini pia kupanda miti, kwa sababu nishati safi ya kupikia bila upandaji miti ni vyote vinawiana kwa pamoja. Ndio.
Sawa. Lakini pia tungetamani kufahamu balozi ni kiasi gani